تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام، ni fursa dhahabia, ni fursa yenye thamani zaidi ya almasi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nazo rehma na amani zimwendee, zimfikie, zimshukie, zimmiminikie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi pasi na kifani, kiongozi aliyekuwa na nyingi ihsani, bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hii leo insha Allahu taala, naombeni masikio yenu nikizungumzie kitu ambacho kwamba ni cha kipekee kabisa. Kitu hichi ni kitu ambacho kwamba daima hakiwezi patikaniwa kamwe ardhini katika mawazo ya kikawaida. Hiki ni kitu ambacho kwamba thamani yake la utakusanywa ulimwengu mzima na vilivyomo ndani yake katu haviwezi kufikia thamani ya hichi kitu. Ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhana hajawaandalia watu wengine ila watu mahsusi katika Uislamu ndani ya ulimwengu huu. Ni kitu ambacho kwamba hakijasikika sifa zake ila ni sifa mzuri tu, hakijajengeka taswira yake ila ni taswira mzuri tu. Ni kitu ambacho kwamba hamu inawajawa wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba sio wengine walioandaliwa kitu hichi isipokuwa wao. Na kabla mutlaqan sijakizungumzia kitu chenyewe, ahbabi alkiram, naomba niulize swali balagha, wamombo huliita rhetorical question.
Hivi katika ulimwengu huu kuna pahala ambapo kwamba hapana stress? Ipo sehemu ya kilimwengu, kaskazi, kusini, mashariki, magharibi ya ulimwengu huu ambao kwamba hakuna stress, ni stress free? Jawabu lake liko wazi. Ulimwengu mzima, mabara yote manane, takriban watu bilioni 8, hakuna mtu pahala ambapo kwamba hakuna stress, hakuna usumbufu, hakuna jekejeke la moyo, illa makanan wahida, isipokuwa sehemu moja pekee ambayo ni janna. Sehemu hii ni pepo. Wamal janna, na ni nini pepo? Ahbabi alkiram, aljanna, pepo, hiya makana, ni mahala, allati la tasma'u fiha lahwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Pepo ni pahala ambako kwamba hauwezi sikia majungu, hauwezi sikia fitina, hauwezi sikia maneno machafu, hauwezi sikia maneno ya kuchonganisha, illa qilan, isipokuwa kutasemwa salaman salaman, amani amani. Lakini hii pepo tukiichukua kwa muktadha wa mmoja wa wanavyuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qad qassama aljannata fi qismaini, hakika amegawanya pepo katika vigawanyo viwili. Thumma qala, kisha akasema mwanachuoni huyu, in lam tadkhul aljannata ad-dunya fala tatarajah an tadkhula aljannata al-akhirah, iwapo hautokuwa ni mwenye kuingia pepo ya kilimwengu, basi kamwe usitaraji ya kwamba utaingia pepo ya kesho siku ya Kiyama. Akikusudia pepo yeye ya kilimwengu ni hubbullah, moyo wa Muislamu, kutanda moyo wa Muislamu kumpenda pekee zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna pepo ya akhira, kisha kuna pepo baada ya hisab. Hii pepo ahbabi alkiram, kwa mujibu wa fiqhi, anwa'ul jinani thamania, sampuli za pepo ni 8. Minha, miongoni mwazo tuna jannatun naim, tuna jannatul khuldi, tuna jannatul ma'wa, tuna darus salam, tuna arrayyan, tuna jannatul firdausil a'la. Pepo ni pahala pastarehe ambako kwamba hapakuandaliwa mwingine ila mcha Mungu. Suratu Nabai, Mwenyezi Mungu Subhana asema inna lilmuttaqina mafaza, hakika kumepelekea wacha Mungu kuwa ni wenye kufaulu, ufaulu ulio mkubwa, ufaulu usio na kifani, ufaulu ambao kwamba hauingii kwenye mizani ya akili ya mwanadamu yoyote yule. Na pepo ahbabi alkiram ina mazuri kede kede, ina mazuri yaliyojawa pomoni, ina mazuri ambayo kwamba mimi nawe hatupaswi kupitwa kabisa kukosa mazuri haya ya peponi. Niruhusuni kwanza kabisa niwapeni aina 4 ya vinywaji ambavyo kwamba hauwezi pata kwengine popote isipokuwa peponi. Suratu Muhammad, tizama aya 15. Mwenyezi Mungu Subhana asema tilka aljannatu allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'i ghairi asinin wa fiha anharun min ma'i ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina Wa anharun min asalin musaffa. Allahu akbar. Tilka aljanna, tilka aljannatu allati wu'ida almuttaquna. Hii ni pepo iliyoahidiwa wacha Mungu. Fiha, ndani yake, anharun, pana mito, min ma'in ghairi asinin, tukamana na maji yasiyobadilika rangi, maji yasiyobadilika ladha, maji yasiyobadilika tamu, maji yasiyobadilika testi, maji ya kiaina ya kipekee kabisa. Haya si maji yaliyotiwa kemikali ukauziwa kwa chupa. Haya si maji yaliyotolewa motoni, ima ni mtoni kwenye mamba na kiboko. Haya si maji ambayo kwamba lau utatia rangi nyingine tayari yanachefuka, hayafai tena kutawadhiwa. Haya si maji ambayo kwamba eti unakunywa na baadaye utashikwa na kiu. Haya ni maji ambayo kwamba maji safi, maji meupe, maji ya chemchemi ambayo kwamba ladha yake, anayetamani kunywa maji haya basi moyo wake unaburudika raha mustarehe. Na ulama utafasiri wakasema haya maji unapoyachota, unapotamani ubaridi wa maji unakunywa maji baridi, unapotamani umoto wa maji unakunywa maji moto, unapotamani katikati ya baridi na moto unakunywa maji mfano huyu. Ni hali yako ya matamanio ndiyo maji yanaitika. Haya hayapatikani kwengine isipokuwa katika mito inayopita maji haya ya kipekee kabisa. Wa anharun, na mito, min labanin lam yataghayyar ta'mu, tukamanayo na maziwa yasiyopoteza tamu yake, maziwa ambayo kwamba hayajapitia kiwanda chochote kile, sio maziwa lala, sio maziwa yenye masharti. Usipoweka kwenye friji kesho haunywi, yamekata. La hasha wakala, ahbabi alkiram. Haya maziwa ni maziwa ambayo kwamba pana mto spesheli yametandazwa maziwa hayo kwenye mto huo, na tamu ya maziwa haya hajatiwa viungo mbalimbali vya calcium na protein. Hapana, haya ni maziwa special ahbabi alkiram. Maziwa haya ambayo kwamba kayaumba Mwenyezi Mungu Subhana, hayana walau chembe moja ya kemikali, hayana walau chembe moja ya nuksani. Ni maziwa safi 100% kabisa, na sawia na maji. Mwenye hamu ya kunywa maziwa baridi hayahitaji friji ama freezer au refrigerator, hasha wakala. Unachota kwenye mto wa maziwa haya, tamani yako ya baridi ndiyo maziwa yanakuwa baridi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina, na mito ya pombe yenye ladha tamu nzuri kwa anayekunywa. Peponi kuna pombe. Miongoni mwa mito kuna mto special wa tembo, lakini sio tembo la kilimwengu, ahbabi alkiram. Tembo ambalo kwamba anayekunywa na nyama choma anakuwa na tumbo mfano wa kiriba. Hapana, si tembo ambalo kwamba anayekunywa anakojoa haja kubwa na ndogo inamwagikia babake fulani, ni mjombake fulani, kanywa pombe kalewa chopi, haja kubwa na haja ndogo inamwaika hapo hapo. La hasha wakala. Si pombe unayeandikiwa ya kwamba excessive alcohol is harmful to your health. Hapana, ndugu zangu ni wapendwa, sijasema pombe ya mnazi na wala si pombe ya chang'aa ambaye kwamba anakunywa kwa tamatama aste aste, pombe ambayo kwamba lau Sufuria ya nyama itatiwa pombe hiyo, nyama inaiva hata bila moto. Subhana al-Malik al-Quddus. Si pombe hiyo inayochoma choma matumbo ya baadhi ya Waislamu, si pombe ya mtu anakunywa asubuhi anasema saa ni saa 8 ya usiku. Si pombe hiyo, ahbabi alkiram. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina, na pombe na mto wa pombe wenye ladha kwa wanywaji. Ni pombe isiyobadilisha akili, isiyolewesha, isiyomyumbisha mtu akaonekaniwa duni thamani katika jamii. Yani peponi kuna pombe, ahbabi alkiram, ambaye kwamba anakunywa mcha Mungu pombe hii, moja moto moja baridi, na afya yake inaimarika na akili yake inakuwa salama, na stimu ya pombe anapata. Wa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali iliyo safi, sio sukari guru tunauziwa sisi vibandani, sio asali udongo wanauliwa baadhi ya nyuki wakaekwa juu juu pale, ukiambiwa ni asali original hii. Wa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali safi, asali pure, asali ambayo kwamba haina mfanowe katika ardhi hii. Wapenzi wa Kiislamu, pepo, ukubwa wa pepo utalingana matendo na mizani ya mtu siku ya Kiyama. Hakuna kubanana peponi, ndugu zanguni, hakuna kupimiwa peponi eti 50 by 10, 60 by 100, wewe shamba chako ni hiki, lima mpaka pale. Hakuna. Patatokea Muislamu mcha Mungu ana pepo kiwango cha Kilifi nzima hii. Naam, anamiliki mtu mmoja tu, yeye peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana alipokuwa anazieleza neema zingine za peponi katika Suratul Waqia, pale alipowagawanya watu katika makundi matatu. Watu siku ya Kiyama watagawanywa kwenye makundi matatu. Kuna watu ambao kwamba ni muqarrabuna. Hawa watu ni watu zaidi ya wema, walifanya mema zaidi ya mema, walifanya mazuri zaidi ya mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema ulaika almuqarrabuna, hao ndio waheshimiwa, hao ndio watakaopatiwa mapokezi makunjufu mbele ya Allah Subhanahu. Fi jannati naim, katika pepo iliyo na neema mbalimbali. Thullatun min alawwalina, watu hawa ni wingi zama za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qalilun min alakhirin, na ni wachache watu hawa zama za mwisho mwisho zetu hizi. Ala sururin mawdhuna muttakiina alaiha mutaqabilina, watakaa kwenye viti, sio majlis, sio sofa set, hapana, ni viti vya dhahabu, ni viti vya zaidi ya kifalme vya dhahabu vyenye mapambo ya almasi na hariri na marijani. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wanawasavu wanawahudumia mabwana hawa peponi watoto wadogo ambao kwamba makazi ya watoto hawa ni peponi daima. Walikufa kabla hawajabaligh na hesabu yao ikawa ni peponi, na wengine ikawa ni peponi na wazazi wao. Kwa hiyo ala sururin mutaqabilina yatufu alaihim wildanu mukhalladun Biakwabin wa abariqa wa kasin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain kaamthali al-lu'lu'i al-maknun jazaan bima kanu ya'malun. Allah subhanahu akaenda mbele anaeleza mazuri mengineyo zikiwemo glasi zenye umbile mbali mbali na matunda mengi mengineyo, matunda ambayo kwamba hapa ulimwenguni hayapo, matunda ambayo kwamba akilini mwetu hayajaingia kabisa. Pepo itakuwa na mabustani mbalimbali, pana maeneo yako special ya mito tu ya vinywaji, pana maeneo yako special ya miti mbalimbali, si miti ya kilimwengu. Ukitaka embe mpaka uangushe kibega kwa kupura jiwe. Hapana ndugu mpendwa, usipate tabu. Miti ya peponi ni miti ambayo kwamba yanakuinamia, matunda yake unamega tu na wala hahitaji kuoshwa eti yako na bakteria atakuumisha tumbo. Hapana, wewe unamega tu tunda lako moja, unakula tu kwa wakati wako. Walahmi tairin mimma yashtahuna, na pana nyama za ndege, si ndege dushi, hapana. Sina maana ndege huyu, sina maana ndege mbuni ama mfano wake, hapana. Hawa ni ndege ambao kwamba akilini mwangu na wako hatujawahi waonepo kamwe ulimwenguni. Wa hurun ain, na wake wa peponi, kaamthali lu'lu'i lmaknun, kana kwamba wametundikwa, ni fasheni imeandikwa, ni mchoro umewekwa kwenye bango fulani. Jazaan bima kanu ya'malun, hii ni jaza kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya ulimwenguni. Peponi kuna wanawake, naam, wanawake wazuri tu, wanawake wasiozeeka. Wanavyuoni wa tafsiri wanaeleza aya hii, wanasema ya kwamba wanawake ambao kwamba wana nyele hadi kwenye miguu. Wakasema umbile lao ni arqamu thamania, umbile namba 8, wenye pua za upanga wako, wenye macho ya kikombe wako, wenye masikio ya buli wako, wenye na vishavu vilivyotiwa amira pia vile vile wako. Wanawake mabikra hawa ambao kwamba wewe ukiwastarehe ukitoka anarudi bikra tena upya. Allahu akbar. Haitoshei hapo ahbabi alkiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu alipowazungumza watu sampuli ya pili, wa ashabu lyamini ma ashabu lyamin fi sidrin makhdud wa talhin mandhud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraba liashabi lyamin. Allah subhana alipokuwa anawaeleza watu sampuli ya pili katika makundi haya matatu, ni watu ambao kwamba nao vile vile wana neema nyingi nyingi mbalimbali, wana vivuli vilivyoachika, wana matunda na mikunazi. Hii peponi pia iko, lakini si mikunazi yenye miba. Peponi hakuna mikunazi yenye miba. Pana maji ya chemchemi, wa ma'in maskuba wa fakihatin kathira, pana matunda mbalimbali, wa furushin marfua, na wake zenu muloishi nao kwa wema, mkazikana kwa wema, mtakuwa nao peponi vile vile. Kisha uzuri wa mkeo sio kama vile ulivyomuonea ukamuolea ulimwenguni tu, hapana. Allah subhanahu asema inna ansha'nahunna insha'a, hakika yetu sisi Tutawaumba wake hawa katika umbile bora zaidi ya lile walilokuwa nalo ulimwenguni. Faja'alnahunna abqara, tutawajalia hao mabikra hata kama walikuwa wamezaa ulimwenguni. Urban atraba li ashabi lyamin. Hii ni sehemu ya pepo, ndugu zanguni wapendwa, pepo ambayo kwamba ni hakika Mwenyezi Mungu Subhana kaiumba, pepo ambayo kwamba haina babaisho lolote, ni garantii kuwa wacha Mungu watapata. Pepo ambayo kwamba hakika anayeipata Muislamu ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lao nitaizungumzia pepo, ahbabil kiram, basi hata khutba nne kamwe haziwezi kutosheleza kuizungumza pepo peke yake na ukubwa wake na mazuri yake, kwani hata wazee wenye mvi wamekufa ni wazee, peponi watarudi vijana kati ya miaka 30 hadi 35, katika riwaya nyingine 33 hadi 35. Hakuna kuzeeka peponi. Hizi ni sehemu za utamu na neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaumbia wacha Mungu. Ahbabi alkiram, kulluna sanadkhulu aljannata birahmatillahi illa rajulan wahida. Sisi sote hapa kwa rehma ya Allah Subhanahu tutaingia peponi isipokuwa mtu mmoja tu peke yake. Mtu mmoja peke yake kati yetu sisi sote hapa tuliopo ndiyo pekee atuingia peponi. Haya mazuri ahbabil kiram, hivi yuko mmoja wetu hapa, ima hayuko, yuko nje, pekee yeye ndiyo atuingia peponi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisanil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ahbabi alkiram, sote sisi hapa kwa rehma ya Allah subhana tutaingia peponi isipokuwa mtu mmoja tu peke yake. Sote hapa tutaingia peponi kwa rehma ya Allah subhana isipokuwa mtu mmoja tu peke yake. Halina shaka hili ahbabi alkiram, kwa rehma yake yeye Allah subhana muweza wa vyote atatuingiza peponi sote isipokuwa mtu mmoja tu peke yake. Mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhana anamzungumzia ndani ya Qur'an. Allah Subhana asema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Innahu man yushrik billahi, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Ndugu wapendwa, naomba munistahamili, Hii dawa ni chungu, wengi wa Waislamu hawaipendi na waumiza. Naomba radhi, muniridhie niiseme hivyo hivyo, ndiye asiingie peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, innahu, si vinginevyo, si vinginevyo, man yushrik billahi, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika amemharamishia Mwenyezi Mungu pepo, ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Wamawahu nar, wamawahu nar, na makazi yake yeye ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na wala haijawa madhalimu kuwa karibu na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ahbabi alkiram, tupo katika zama za changamoto sana. Nyoyo za Uislamu zimepoteza aqida sahihi ya tauhid. Hawaoi wenye kuoana mpaka waangaliliane nyota. Hafanyi biashara mwenye kufanya biashara mpaka aweke majini kwenye viambaza mwa duka lake ili avute wateja. Hasafiri mwenye kusafiri mpaka aangaliliwe kwenye chungio, aangaliliwe kwenye ramli kama safari yake ni ya salama na shwari. Hatoki nje mwenye kutoka nje mpaka apungwe, achanjwe makalio mwilini, atoke aliyakuwa ni mzito, atalindika. Achilia mbali watu wanaotupana vibomu vya kiuchawi. Siku chache tu hizi, ahbabil kiram, mama kafiwa na mumewe. Hakuna kitu cha uchungu kwa mwanamke yoyote kama kufiwa na mumewe. Kaachiwa gorofa moja peke yake kama rasilimali ya urithi ya mumewe aliyomwachia. Mama kapigwa bomu la uchawi, tumbo limefura, kila anachokula anatapika, haja hendi. Na si wengine waliomfanyia haya, ni jamaa zake wa karibu tu. Wanasema wanataka wamulie mbali, warithi lile gorofa, warithi mali ya ndugu yao walioiacha, sio kurithi huyu mjane. Hapa ndipo tulipofikia sisi Waislamu. Hapa ndipo tulipofikia sisi Waislamu. Hii dawa chungu, naomba radhi tu, hatutoipenda, lakini sina namna, ahbabil kiram. Hata hospitalini pia sio dawa zote tamu. Kuna baadhi ya dawa ni chungu, ili upoe ugonjwa ni mpaka umeze dawa kama hiyo. Ndugu wapendwa, pepo tamu. Pepo ndipo pahala pekee salama ulimwenguni. Hatuishi sana, hatukai sana ulimwenguni.